Vladimir Putin ameendelea kuipa nguvu zaidi Irani au kuwapa nguvu zaidi Waajemi kwa ajili ya kupambana na wale wanaojaribu kuleta michezo michezo katika taifa hili la Waajemi, kwa sababu usije ukasahau kuwa vita ni washirika, ila kuna watu waga wanachukia sana wakiona Urusi inamsaidia Mwajemi, lakini hawa watu wa magharibi wakimsaidia Israeli wao wanaona ni sawa. Lakini usisahau kuwa vita ni washirika, kwa sababu kama Irani ana mshirika mzuri sana ambaye ni Putin, lakini pia vile vile kuna Korea Kaskazini, Kim Jong Un, lakini pia vile vile kuna Mchina naye ni mshirika mzuri kabisa, tena washirika waaminifu kwa taifa la Wajemi. Kadhalika vile vile kama ambavyo Israeli ana washirika wakubwa sana, ambapo mshirika namba moja kwa kusapoti taifa la Israeli ni Marekani, na mwingine ni Mwingereza, mwingine ni huyu Mfaransa, kuna mwingine ni Mjerumani, lakini na mataifa mengine, hata Umoja wa Kiarabu pia na wao pia vile vile wamewasaliti Waarabu wenzao, ingawa Waarabu ukiwasikiliza wao wanasema tunamsapoti Israeli kwa ajili ya kuepusha migogoro hapa Mashariki ya Kati, lakini Irani au Mwajemi ndio mtu pekee amesimama pale kama taifa, ukiachana na maana Israeli ana watu wengi ambao ni maadui, lakini ni vikundi vikundi hivi, sio taifa kama taifa, yani taifa kama taifa haiko hivyo. Kwa hiyo tuliona, nafikiri huyo mkasa wote tunaujua, nimekuwa nikiuongea hapa sana, kwa hii ni baada ya kuwa Myahudi alishambulia ubalozi mdogo Damascus kule nchini Syria na kuweza kuondoa watu kama saba, ripoti zinasema saba, lakini watu kama 12 hivi, ambapo ndani yake kuna majenero watatu, kwa sababu imekuwa ni kawaida kwa taifa la Israeli kuweza kuua hawa viongozi ambao ni kutokea kwenye taifa la Wajemi, yani majenero, lakini pia vile vile na wanasayansi. Takumbuka bwana mmoja anaitwa Kasim Suleiman ambaye naye pia vile vile aliweza kuuawa, lakini hao walikuwa ni Wamarekani. Kwa hiyo kunakuwa na ushirika pande hizi mbili, kwa sababu upande wa Israeli, Israeli ana washirika, lakini ukija upande wa huyu Mwajemi naye ana washirika. Sasa habari kubwa ni kuwa huyu mtata Vladimir Putin ndio amekuwa mshirika wake mkubwa, kwa sababu wamekuwa wakishirikiana hata kwenye vita vya Ukraine pale. Pia huyu Mwirani amemsaidia pia Vladimir Putin katika silaha mbalimbali. Okay, nitazielezea hizo baadaye in case kwa mtu ambaye haelewi nitajaribu kumkumbusha, lakini ninachokiongelea hapa ni nini? Ni kuwa Vladimir Putin wiki moja ijayo mbeleni anapeleka ndege 24, ndege hatari sana ambayo hii ni Sukhoi -35 hii au Su-35 ni kifupi cha Sukhoi, ndivyo hivyo. Kwa hiyo Vladimir Putin anapeleka hii ni ndege ambayo iko advanced sana sana sana, kwa sababu kama tunavyojua kuwa Irani ndio wako vizuri sana kwenye makombora, kutengeneza makombora haya na kila kitu, lakini sasa bado huku angani, kwenye anga kidogo kulikuwa na matatizo, kwa sababu Irani hakujikita zaidi kwenye utengenezaji wa ndege, lakini amejikita zaidi kwenye utengenezaji wa mabomu na makombora haya na hizi drones, ambazo drones hizi kama unavyokumbuka kuwa zilileta madhara makubwa sana hapo nchini Ukraine. Hizi drones za Mwajemi ambazo kule Uajemi wanaziita Shahid, lakini zikitoka kule zikienda Urusi basi zinabadilishwa jina zinaitwa kamikaze. Kwa zilileta matokeo makubwa sana. Kwa ni wataalamu wa kutengeneza mabomu, kutengeneza ndege zisizokuwa na rubani, zikiwemo sasa hizo nini, hizo drones. Lakini ndege hizi za kivita, huyu Mwajemi ndege za kivita alizokuwa nazo zilikuwa ni matoleo ya zamani, na matoleo haya kuna ambazo alizinunuaga kutokea Umoja wa Kisoviet, ambazo hizo ni MiG-29, ndio ndege alionayo MiG-29. Lakini pia aliwahi kununua pia ndege kutoka kwa Marekani ambayo hii ni F-4.
na F-5 Phantom Jets ambazo ndizo sasa Mwajemi anazo. Kwa maana yake kwa kuweza kukabiliana na taifa kama Israeli kwa angani inakuwa ni ngumu, kwa sababu kumbuke pale kwa Mwisraeli kuna hayo ma F-35, kuna hizi F-16, kuna hizi F-22, ingawa unaambiwa hii version ya F-35 ilikuwa ni mbadala wa F-22 ambayo ni 22. Kwa hiyo sasa huyu Mrusi yeye ana ndege ambayo iko advanced sana, ambazo ndege hizi sasa ndizo hizo, kwa sababu kwenye anga ndio kungekuwa na shida, lakini Mrusi anampa sasa huyu Mwajemi hii ndege aina ya Sukhoi dash 35, Sukhoi dash 35. Hizi ni ndege 24, yani zinatoka Urusi wiki ijayo, ndizo taarifa zilivyo au zilizoko ni kuwa wiki ijayo hizi ndege zinatoka Urusi kuelekea wapi? Kuelekea kwa Waajemi. Hii ni ndege hatari kabisa, ndege hatari ya kivita. Hii inajulikana kama Sukhoi dash 35, sorry, 35 au SU dash 35. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kuwa vita ni washirika, na bila washirika utapigwa, bila washirika utachezea kichapo. Kwa hiyo Mwajemi ana washirika, tena washirika wa Mwajemi ndio wanaoogopewa zaidi na hawa watu wa magharibi, kwa sababu mshirika mmoja wa Mwajemi huyu kiduku Korea Kaskazini. Haya, njoo tena mshirika mwingine ni Urusi, Vladimir Putin. Haya, toka hapo nenda China ambaye ni Xi Jinping. Hawa wote ni washirika wa nani? Wa Mwajemi. Kwa sasa hata ukisema twende tuingie vita tuweze kupigana au vita vipigwe, yani hapo kutakuwa na shughuli hapo. Ndio maana sio mbaya ukaona huyu nani Marekani namna anavyomwambia au anavyotaka Israeli asiende kupigana, aache kupigana hivyo vita. Yaani Israeli asiende kulipa kisasi hicho hicho sema anaenda kulipa kisasi pale hapo kwa nani, kwa huyu Mwajemi. Lakini Myahudi alisema hatalipa kisasi, na juzi pale tukaona Myahudi amejaribu kufanya nini? Kushambulia. Habari hizi zilitoka kwanza kwenye vyombo vya habari vya watu wa magharibi, ndizo habari zilivyotoka. Walisema kuwa hii Israeli imeishambulia Iran, imepiga mabomu Iran. Sasa Wairani wenyewe walikataa, walisema sio kupiga mabomu, ila waliharibu drones ambazo drones hizi ni za kutokea wapi? Israeli. Ingawa Israeli amekauka, Israeli hasemi kama ni yeye amehusika au sio yeye, kwa sababu kumbuke hata kwenye lile shambulio pia lile la ubalozi mdogo kule Damascus, ambako ndiko ambako wanadai kuwa Myahudi alipiga pale na kuua wale officers wale wa ule ubalozi pale Syria. Hii Israeli yeye hajakiri, kumbuke hilo. Israeli yeye hajaongea chochote, hajasema nilihusika au sikuhusika. Hata hii ya juzi hapa huko Isfahan huku Irani, na yenyewe pia Israeli amekauka, hajasema kama alihusika au hajahusika. Lakini maana unajua lazima aweze kukaa hivyo na kutokuleta taharuki na mambo kama haya, kwa sababu anajua kuwa Mwajemi hawezi akaacha kufanya nini, hawezi akaacha kurudisha au kulipa kisasi pale na mambo kadha wa kadha kama hayo ambayo yako namna hiyo. Kwa hiyo ili sasa jeshi la anga la Waajemi linaenda kuwa more advanced kwa sababu ya hii support ambayo Vladimir Putin ameipeleka, kwa sababu huu ndio urafiki wa kweli, sio urafiki ule wa kinafiki. Huu ndio ule urafiki sasa ambao ni urafiki wa kweli ambao Vladimir Putin anauonyesha baina yake yeye na Waajemi, kwa sababu kumbuke, wakati wa vita hivi vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, nimekuambia huyu Mwajemi alimpa Vladimir Putin ambazo ndege, I mean, ni drones, sorry. Drones hizi kamikaze ambazo zienda zilibadilisha kabisa mchezo wa kivita pale hapo nchini Ukraine. Na sifa ya kamikaze, ukiipiga inalipuka, ikikupiga inalipuka. Kwa there is no way utaikwepa. Yani unasema ngoja ni drone vidogo tu hivi, lakini vina matokeo makubwa sana na milipuko mikubwa sana sana. Ukiacha hivyo, juzi juzi hapa pia Vladimir Putin alipewa na Mwajemi ballistic missiles za masafa mafupi kwa ajili ya kudili na vibaka.
Kwa ajili ya kudili na vibaka pale Ukraine. Kwa hiyo na yenyewe iko namna hiyo. Kwa wamekuwa na huo urafiki ambao sio urafiki wa kinafiki, ni urafiki ambao ni urafiki mzuri. Kwa ndo maana unaona wanaenda vizuri kati ya mtata huyu Vladimir Putin, lakini pia vile vile na bwana huyu Ibrahim Raisi ambaye ndiye rais wa taifa la Waajemi hapo Iran. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo wanaenda ku advance. Vladimir Putin anali advance sasa jeshi la Iran, hasa jeshi la anga. Jeshi la anga nali advance kwa kulipa hizi Sukhoi-35 ndege hatari kabisa za kivita za Mrusi. Asanteni sana ndugu zangu, nawashukuru.